Wafuate sheria za nchi hii. Hakuna sheria inayomzuia mtu kukusanyika. Na kama ni mikutano ya hadhara ya nje, kinachotakiwa kwa jeshi la polisi ni kuenda kutoa taarifa kwamba tuna mkutano wa hadhara. Baada ya hapo waje watoe ulinzi, lakini sio kuzuia. Mkutano wa ndani kama huu hauhitaji taarifa kokote kule, kwa sababu Chadema ni taasisi kama zilivyo taasisi nyingine. Kama sisi wanavyokusanyika watoe taarifa popote, na sisi hatutatoa taarifa popote. Na leo tuko hapa leo, na kipindi kilichopita tulikuwa pale mjini, panaitwaje pale mjini pale Itumba. Na Mungu akijalia Ileje, tutaenda kata kwa kata, ikiwezekana kijiji kwa kijiji, tutakuwa na vikao vya ndani, hatutatoa taarifa popote pale. Jeshi la polisi waheshimu sheria za nchi hii. Wana wa Ileje, ile ukisoma ule wajibu wa mwisho, nadhani namba 5 kama sikosei, si ndio? Na ukisoma katiba yetu ya Chadema inasema kuwa tayari kupambana na aina yote ile ya ukandamizaji na kitu gani kingine, si ndio? Uonevu, si ndio? Kuwa tayari. Ileje muwe tayari, msiogope. Uoga ni dhambi, msitikiswe. Yule dada pale mnamuona mwishoni anaitwa Agnes Chilulumo, amekaa magereza muda gani dadangu? Miezi 11. Yule dada yule miezi 11 kwa sababu ya uchafuzi uliofanyika mwaka 2020. Lakini aliambiwa aunge juhudi ili wamwachie, alikataa kuunga juhudi hadi Mungu akatenda haki. Na leo mnamwona dada yetu yuko pale, hajarudi nyuma, amekuwa imara muda wote. Wakambipu Mungu, Mungu akaamua kuwapigia. Sasa yule bwana hatunaye tena. Na wako baadhi ya viongozi ambao kipindi cha mwenda zake waliishi kwa mazoea, walisema haya ni maagizo kutoka juu. Hata tulipofika hapa Ileje siku ya leo, tumekutana na viongozi wetu, eti mkuu wa jeshi la polisi wilaya Ileje anazuia kikao cha ndani cha Chadema. Sitasema sana kwenye hili, Mwakajoka yuko pale kwa sababu ndio aliwasiliana naye kwenye simu, lakini naomba kuwakumbusha viongozi wa jeshi la polisi, OCD, RPC, IGP na wengine kwamba Tanzania sisi wote tuko kwenye vyama mbalimbali. Katiba yetu inaruhusu vyama vya siasa. Sheria namba 5 ya mwaka 92 inaruhusu vyama vya siasa, inaruhusu shughuli za vyama vya siasa, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya uraia, ikiwa ni pamoja na mikusanyiko kama hii ya ndani, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano ya hadhara. Hamuhitaji kuandika barua, hamuhitaji kuomba kibali kukusanyika ndani kama hapa, kama tulivyokusanyika siku ya leo. Kwa hiyo waache kuonea wananchi kwa kichaka cha mwenda zake kama alivyokuwa anafanya. Mambo yamebadilika, maana yake Mungu yuko pamoja na Chadema. People, hivi niwaulizeni watu wa Ileje, una kikao cha familia mnaendaje kutoa taarifa kwa jeshi la polisi? Wakina Mbuhi mkikaa au wakina Mbuba wakikaa, wanaendaje kutoa taarifa jeshi la polisi kwamba kina Mbubi tuna kikao cha ukoo, tuna kikao cha familia? Jua tu wako wanaoabudu Jumamosi wa Sabato, si ndio? Wako wanaoabudu siku ya Jumapili, wako wanaoswali Ijumaa, wanaendaje kutoa taarifa jeshi la polisi kwamba tunakusanyika kwenye msikiti fulani?